Mwanamke mpumbavu, leo nitakuonyesha kazi nakwambia. Kama hujawahi kufunzwa na ulimwengu na mamayo hajakufunza, leo utafunzwa na mimi. Unaniletea dharau, hujui kama mimi ni mtu ambaye naheshimika. Sasa nitakuonyesha kazi. Leo utaenda kuungana na Selemani, yeye kama kawanjiwa, wewe utakuwa bata.
Eti nakugeuza bata. Mzee una mikwara wewe. Aya, nigeuze nikuone. Nigeuze bata. Njisaidie kutoka Dar mpaka Kenya, Nairobi. Wewe unaniona mimi mtu wa kawaida. Nigeuze bata. Kwanza ukinigeuza bata, naanza kukichafua hapa hapa kilingeni. Naenda kwako. Nyumba nzima nakwambia, naacha mambo. We mshenzi nini, usinitishe. Mimi sitishwi mwenzako. Kaa chini tupange mambo ya maana. Eti unangeuza bata. Nigeuze bata kama unaweza.
Hai! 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 Kunya kilembe, mtoto mdogo unaniletea dharau. Yaani wewe mwanamke wa kuniongelesha mimi maneno ya kipumbavu kiasi hicho. Sasa ngoja nikuonyeshe ushenzi. Unataka nikuonyeshe kama mimi ni mshenzi ushenzini? Leo nakuletea ushenzi uliokuwa chukuchuku, haujaungwa wala hauna viungo. Yaani nakwambiaje, leo nitakuramba. Vipi na wewe Bi Kalembwane, una watumbua macho? Toa maoni yako kuhusu kipindi hiki.
Hey. Nini? Nitoe maoni?
Inatakiwa uchague upande Bibi Kalembwane, ili nijue namalizana na wewe vipi. Maana nawe upande mwema upande mnafiki. Ukikaa na mimi rafiki yako tuyapanga tuyajenga, halafu ukikaa na hawa watu wengine kumbe unapanga kunidhuru. Sikuelewi, uko rangi rangire. Hebu chagua rangi nikujue kama ni wa bluu au mwekundu. Tumalizane hapa hapa nijue kama nakugeuza mjusi au nakugeuza paka chongo.
Jamani mzee Bweku, yaani mimi kusaliti wewe. Huyu nimekaa naye alikuwa anaongea mambo yake. Sasa unajua tena kwenye story mtu lazima umsupport, story zinoge. Huwezi kuongea na mtu anaongea unamkataa kataa, anaona kama unampinga, ila mi niko na wewe. Alafu unajua miti Mbweku. Kwani mwenyewe hujui haya mambo kugeuza na mjusi bwana, achana nayo na wewe. Tafadhali unikome. Mwenzako nataka nirudi nyumbani nikale ubwabwa na nyama nilipika vimenona kweli kweli. Unataka tuanze kutiana heka heka, mtu mara uwe mjusi. Alafu bwana msamee mama watu, usimfanye bata.
Oh, vizuri sana. Umejua kujitetea. Ila huyu mshenzi achana naye, wala hutakiwi kumtetea. Nimetaka kumuonyesha kama mimi ni jitu la miraba minne, jabali kweli kweli, na viweza vita vya namna yote. Sasa yeye hapa atabaki kubata hadi muda ambao mimi nitaamua rudi kwa binadamu. Akatafutane na Selemani, waungane, waende porini huko, manake wote ni ndege, wote mamalia, sijui babalia au anfonobia, watajua wao wenyewe. Kwa kuwa wewe timbweku, hakuna shida, tutaendelea kupanga mipango mimi na wewe. Halafu kitu kingine Bi Kalembwane, uzee huu natafuta mwenzangu tuliwazane jamani. Sasa hivi nina hela na midhahabu, si umesikia nimepata midhahabu mingi kweli kweli na utajiri wa kutosha.
Nakwambiaje, mi situlii, situlii. Huyu mtu alioniibia dhahabu zangu lazima nimtafute nimjue, na lazima nitamuonyesha. Mi nimehangaika jamani, nimekutana na mafanikio kama ajali, alafu mtu anataka kuyachukua mafanikio yangu kirahisi rahisi. Wewe na kuingia akilini, nakwambia sikubali, nazitaka dhahabu zangu. Aliyeziiba atanjua mi nani.
Sinduna, jitulize kwanza. Hizo dhahabu zilizopotea ni sehemu ndogo sana ya utajiri ambao unaweza kukupa, wala hutakiwi kumfikiria huyo mtu. Lakini kimsingi, jambo jingine, huyo mwizi hawezi kuzitumia hizo dhahabu, kwa maana hadi apate bidhaa kutoka kwangu. Na kitu kingine ambacho ulikuwa hujui, Pia tuna uwezo wa kuzirudisha hizo dhahabu.
Sawa, tuachane na hayo. Sasa muda huu tunaelekea wapi? Manake mwenzako hata sielewi. Nyumbani washatutimua na hatuna pa kwenda. Hebu sasa tupeane mawazo.
Zinduna, wala hatuna haja ya kuhangaika. Nitajenga nyumba ya miujiza hapa hapa porini, tena ndani ya dakika 5. Nyumba nzuri ya kifahari na ya kushangaza. Subiri nikuonyeshe. Ada kadabra, ada kadabra. Ninahitaji nyumba nzuri ya kifahari na ije hapa sasa hivi.
Kweli dunia ina mambo. Yaani nyoka umekuwa mtu, uko live na maisha. Sasa hapa inabidi tusisalitiane. Unakumbuka umeniahidi mizabu na miela na utajiri.
Wala usijali, hatuwezi kwenda kinyume na makubaliano yetu. Wewe umenisaidia mimi kuwa binadamu kamili kwa kunipatia maji ya katikati ya chemchemi ya bahari. Lazima na mimi nikupatie dhahabu na fedha kama namna ambavyo nilikuahidi.
Hiyo nimeipenda kweli kweli, alafu nzuri. Manake ukinipa mizabu na miela naenda kubadilisha maisha yangu. Kuna mjinga mmoja Mchaga, mimi mwenzangu tumeoa sehemu moja. Alikuja akanipa dili la kwenda kukopa, kampuni yenyewe inaitwa Chupi Mkononi. Unakopa hela miliba mingi kweli kweli. Eti alitaka tukope milioni 100 kwa jina langu mimi, alafu tugawane baadaye anigeuke. Mshenzi nimemgutukia. Sasa bora nichukue utajiri unaosema wewe. Utajiri hauna baya, hauna dhambi.
Sawa, ingawaje nina shida nyingine nataka unisaidie. Kwa sasa sina makazi maalum, namaanisha sina sehemu ya kukaa. Naomba niwe nakaa pale kwako ili niangalie namna ya kufanya ndani ya hizi siku 3 4, alafu baada ya hapo nitaondoka. Lakini jambo la pili, nilikuwa nahitaji mavazi.
Mbona sasa kwenye hayo uloyazungumza hakuna lenye shida hata moja. Pale nyumbani wewe umeona kale kajumba kadogo kana chumba kimoja na sebule, ila mjumba nauona kama mgorofa mwekalu wa kifalme, mjumba mkubwa kweli kweli, kwa sababu ya upweke. Mke wangu kaondoka kaniacha na huzuni kweli kweli, na kuhusu nguo wala hakuna tatizo. Mke wangu Zinduna kaondoka nyumbani kaacha nguo nyingi kweli kweli, nyingine si umeona hizi nazivaa kwa ajili ya kumkumbuka na kumisi, ila naona kabisa kama kuna penzi jipya linaenda kuzaliwa. Naweza kumsahau mjinga yule alitaka njiwe ninywe sumu. Kumbe watoto wazuri wako wengi na wengine wana manufaa, yaani wanakupa miela na mizabu. Sasa si bora niweke benteni mjue moja.
Ni nani huyu aliyezichukua dhahabu zangu? Yaani kuna mtu anataka kunichokonoa. Anataka tuonyeshane kazi, si ndivyo? Basi sasa kazi na yeye hanayo. Pumbavu. Nitamjua tu huyu mshenzi na lazima nimfanye kitu mbaya. Ni mimi niliyechukua hizo dhahabu, kwa maana ni mali yangu, na wakati mwingine usije ukarudia kuja kuniibia, kwani nitakuua. Kudadadeki, kufa hakuna bleki. Yaani unaweza ukajiona wewe mwamba, kumbe kuna miamba kukuzidi. Hii kubwa sijawahi kukutana nayo. We bwana nyoka, kwa hiyo siku hizi mmebadilisha utaratibu, mnajigeuza nyoka. Wewe ni nani? Hebu nieleze.
Bibi Kalembwane, vipi? Mbona hivyo mbio mbio? Halafu umekuja na nguo za kazi mchana kweupe. Huoni kama watu watatushangaa? Kuna tatizo gani? Halafu mbona umekuja ghafla bila hata taarifa? Nini tatizo?
Mzee Popo, ukiona mtu mzima anajamba, ukiona mtu mzima analia, jua ana jambo. Mwenzako hadi nakuja hapa yamenikuta, tena yamenikuta haswa. Navyokuambia mzee Bweku katugeuka. Mzee Bweku amekuwa kituko. Huko nilikotoka vurugu mechi, vurumai nakwambia. Amewageuza Selemani na mama Sikujua, wamekuwa viumbe wa ajabu. Selemani kawa njiwa, mama Sikujua kafanywa bata. Nilivyokuambia wanahangaika kurudi kwao wanashindwa. Mimi mwenyewe ikabidi nifanye niko upande wake, lakini mimi simkubali hata kidogo. Sasa mimi simwezi mzee Bweku, unajua nguvu zangu ndogo. Nikaona bora nifunge safari hapa niende kwa undugu, nikaombe kampani kwa mzee Popo unisaidie.
Halafu huyu mzee Bweku kwa nini anajifanya yeye mwamba Saidi Kizota? Yaani anaonea watu, napata taarifa zake kila mara, wachawi wote wanamuogopa, lakini hana lolote jambo. Na mimi nikwambie kitu, wala usihofu Bibi Kalembwane, wewe mshirika wangu wa muda mrefu, lazima nikupe kampani katika hili. Tutakwenda kumpiga kombora na kumuonyesha heshima. Mjinga sana yule. Uchawi gani kushindana na wachawi wenzako? Raha ya uchawi kuroga wasio wachawi. Ye kutwa kushindana na wenzake, kutaka ubingwa. Tutamuonyesha. Na mimi mzee Popo, wewe wajua kazi yangu hainaga mambo kombo, haina kona kona, wala hainesinesi, imenyoka kama rula.
Sawa mzee Popo, mi nimekuelewa na nilijua usingeweza kunitupa kwenye hili. Yaani yule mshenzi nataka ukampopo bawe, mpopo bawe ili awe na heshima, manake atakuwa na akikaa hivi akijifanya hata kujifanya mwamba, tutamwambia una nini wewe, umepopobaliwa. Mshenzi ndo atakuwa na adabu. Basi mimi acha nikwage niende zangu, si unajua tena jamani, nimekuja hapa ghafla binivu, halafu hata giza lijaingia vizuri, na wewe nimekukuta ndo ulikuwa unajipanga uingie kwenye mashambulizi. Kwa heri Mwego.
Bi Kalembwane, na we mbona wakuwa na haraka hivyo? Mambo gani wataka kuja na kwenda kama mgao wa umeme? Umekuja, ingia ndani kwanza, tutulie, tuongee mawili matatu. Sie watu wa zamani bwana. We hujanimisi kweli? Ina maana kumbe umekuja hapa kwa sababu una shida. Usingekuwa na shida usingekuja. Acha ujinga wako. Twende ndani kwanza tukasalimiane vizuri.
He, kusalimiana vizuri hiyo kwema, ina usalama ndani mwe. Acha umalaya wako mzee, na wewe umezeeka bado tu ukomi, huchoki. Mwone eti tukaongea vizuri, tuongee nini? Tushasalimiana na tumeelekezana matatizo, tumekubali kusaidiana. Mi naenda zangu, na unataka kunichosha, unataka kunichanganya. Haya, we mzee Bweku, nini kimekuleta hapa? Nini kimekuleta? Nakwambia we mzee, ondoka mwenyewe kabla hatujakufanya kitu kibaya. Hatukutukutu, hatukutaki. Mtu mshenzi, una ushirikiano. Tazama ulitufanya nini mimi na Selemani? Tumeenda kujipambania, tumepona wenyewe. Hatukutaki tena kwenye chama chetu. Ondoka mzee, tusije tukakuvua nguo hapa, tukakudhalilisha.
Mama sikujua hapo kwenye hatukutukutu hatukutaki hujamalizia, kuna neno linaendelea pale mbele, umekondeana kama karatasi. Shenzi zake huyu mzee, mtoeni mbele yangu jamani, kwa maana mimi nitakuja kumfanya kitu kibaya.
Mzee amenipa heka heka, nahangaika angani na paa, mtoto wa kiume, nimeshindwa hata kuiona familia yangu. Mtu nimekuwa njiwa. Ina maana wewe kwa kuwa una uwezo ndo unajaribia wenzako. Sasa nakwambia tumetoka Nigeria. Huko tumeenda kupewa manguvu makubwa kwelikweli. Jichanganye uone mzee Bweku. Nakwambia ondoka. Ondoka hapo mbele kabla sijakupiga kimbola ambacho hujawahi kukutana nacho. Mshenzi mmoja we, usije kufia kilingeni leo kama malaya aliyefia gesti.
Ndugu zangu jamani, nilikuwa naomba mniwie radhi. Ni kweli nikili kwamba nilikosea. Niliweka mbele tamaa na maslahi. Nilipoona midhahabu nikaona we Selemani wantilia kiwingu. Ndio maana nikakupa moja kubwa nzito nikakufanya njiwa utange tange na dunia. Nisamehe sana ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu bwana Selemani. Lakini pia mama sikujua na mwenzako Bibi Kalembwane, nanyi mnisamehe. Tuendelee na umoja wetu. Tuendelee na vita jamani.
Mzee Popo, hapo kukusamehe hamna. Sisi wenzako tushaungana letu moja na tuna umoja wa chama cha kichawi. Nilikwambia tumeuanzisha kuwapinga watu wajinga kama nyinyi wenye tamaa. Watu dhahabu mpate wote msaliti mwenzio ndo nini? Sisi kuanzia leo hatukutaki. Na nakwambia kwanza nilienda kufuata msaada kwa mzee Popo, naye alikuwa kajipanga aje kukuangamiza. Nishampigia simu nimemwambia unatubu, ndo katulia huko. Ungemkoma. Yaani ili jumba lote la kwangu. Jamani, Mungu huyu akitaka kukupa wala kutumii text WhatsApp, mambo tu yanajipa. Umetekeleza ahadi zako, lakini jamani, hata hivyo umependeza leo. Yaani kumbe ulikuwa na uwezo wa kutengeneza nguo zako mwenyewe. Kwa nini ulikuwa unanihangaisha tukaibeibe kipindi kile? Leo umependeza, yaani unanishawishi kweli. Usitoke, usiondoke.
Zinduna, mimi nilikuahidi lazima nitakupa kila kitu anachostahili kuwa nacho binadamu, yaani kitu kizuri, kuanzia nyumba nzuri, mali na fedha. Kwa hivyo sasa nadhani unaweza kuwa huru kuanza maisha yako, na mimi na wewe tutakuwa tumeshamalizana, kwani nataka kwenda kuanza maisha yangu mapya sasa. Na nikushukuru kwa yote ambayo umenifanyia hadi wakati huu.
Jamani, sasa ndo maneno gani hayo na wewe unaniambia? Unanitia sononeko la moyo, nasikitika, moyo navuja damu, nishakuzoea. Unaanzaje kuniambia unaniacha peke yangu? Jamani, sintaweza. Siku zitakuwa na masaa mengi, yaani mwaka utakuwa na siku 700, siku itakuwa na masaa 50. Sintaweza kuhimili Balanda. Mi siwezi kuishi bila wewe mwenzio, ujue.
Zinduna, tafadhali sana, utaniwia radhi, lakini siwezi kuendelea kuishi sana na wewe kwa sababu mimi pia nataka nikaanze maisha yangu. Kuna mtu muhimu sana, ni lazima nikamtafute, niweze kukutana naye. Huyu mtu ndio ameshika hatima ya maisha yangu, na ni mtu ambaye tumewekeana ahadi na kiapo cha kuwa siku zote maishani.
Unamaanisha huyo mtu ni muhimu sana? Yaonekana ni mwanamke wako, kumbe una mpenzi. Kumbe nimepoteza muda wangu wote nikijua nakusaidia. Tutaweka malengo yetu, tuje kwa baba na mama, chimama na chibaba. Kumbe upuzi mtupu. Kiukweli mi nimeumia, nimeumia sana. Yaani hata sijui na mkosi gani na wanaume. Wanaume nawapenda hata hawanipendi.
Ila nsiwapenda sasa, ndo wananiganda kama ruba. Mimi mwenzako nilishakupenda, sijiwezi. Hoi tabani kudadadeki, yaani ntakufa nzikwe hai ukashtakiwe.
Mimi nakuombea nakutakia baraka zote, unakwenda ufanikiwe, maana umenifanya nimekuwa tajiri na mjumba na mizabu, yaani sijui nianzie wapi kwanza kuleta misifa. Wewe naye si unajua si waluguru kwa sifa tulivyo, watanikoma na yule Zindu na yule tuwatajua kami kweli aliniacha kimakosa, kamwacha mwanaume ndio kapata mafanikio. Kwaheri mama.
Balanda, siamini ni wewe mpenzi wangu. Nilihisi harufu yako mahali hapa. Nimekutafuta kwa muda mrefu sana.
Cha usiku mpenzi, hata mimi nilihisi harufu yako mahali hapa. Kumbe uko hai. Ninashukuru sana. Nini kilitokea pangoni baada ya mimi kuondoka?
Balanda, binafsi mimi nimshukuru sana Mungu amekulinda kwa wakati wote huu. Nilijua binadamu watakudhuru, lakini kumbe uko salama mpenzi wangu. Tangu ulipoondoka pangoni, ulipofukuzwa, kila kitu kiliharibika katika jamii yetu, kwani papo hapo mkuu aliruhusu watu waanze mahusiano, lakini yeye alikuwa aking'ang'aniza kunioa mimi. Kumbe ulikuwa ni mpango wake wa muda mrefu. Alijua mimi na wewe tunapendana, akaweka sheria hii ya uongo. Lakini nashukuru Mungu kwani nimeweza kutoka mikononi mwake. Nashukuru pia nimekuona mpenzi wangu. Natumai tunayo nafasi sasa ya kuendelea na maisha yetu.
Binafsi kupongeze sana kwa maamuzi ambayo ulichukua na kuamua kuwa na msimamo hadi mwisho. Nikupongeze kwa hilo. Ndiyo, huu ni wakati muhimu wa sisi kuanza maisha yetu, kwani sasa tunao uwezo wa kuwa binadamu kamili. Lakini ni lazima tufanye kitu kimoja cha msingi. Tukamalize maji yote yaliyokuwa kwenye chemchemi, kuepusha nyoka wengine watakao kuja huku na kuwa binadamu kamili, kwani wao wanaweza kwenda kinyume na wakawa wabaya kwa watu. Tutaanzisha maisha yetu, tutajenga nyumba nzuri na kubwa, tutazaa watoto na kufurahia maisha na wanadamu wa kawaida, kwani nami nina rafiki ambaye alinisaidia, anaitwa Zinduna.
Ndiyo, hilo ni jambo muhimu. Hata mimi kuna rafiki alinisaidia. Binadamu ni wazuri sana, wana wema na upendo.
Makubwa jongo. Kwani wewe mme wangu Mruguru au nakufananisha? Mbona una gari? Imekuwaje kuwaje jamani?
Oh, no, me is not Mruguru. My name is Mkude London. You don't understanding fananisha peoples.
Toka hapa. You know people's fananisha watu yawai. We vipi? Hebu niambie mme wangu, ndo mwenyewe, acha kuniigizia. Imekuwaje kwaje? Mbona umependeza? Una gari jamani, unaendesha mwenyewe, unapiga na honi, klachi unatoa na gia. Kwanza kakufundisha nani kuendesha gari? Jamani, usimdhalau binadamu mwenzio. Nimeamini kwenye hii dunia hakuna asiyefaa, mtu sio nyau. Kwanza hebu ngoja nipande humo ndani ya gari tuongelee vizuri huko huko, na kaa nje wakati gari ya mme wangu. Pumbavu. Haya, fungua mlango, nifungulie mlango niingie.
Hey, you, the ausindles, the anogas, the kupotezea na mudas. Don't talk too much. Me, I'm going. I say I'm not Mruguru. My name is Mkude London. You changanya dismiss people watu.
Na we ndo unankazia kweli? We mjinga nini? Kuchanganya ku dismiss peoples watu wa wapi? Kiingereza chenyewe unaongea unachanganya changanya ukijui. We mme wangu Mruguru, na kujua nilikuacha kipindi kile ulikuwa una hela. Sasa unaonekana ushapata hela, unaanza kujifanya unaongea Kiingereza, unavaa na miwani ya rangi rangi, shati kama machungwa. Mjinga, fungua mlango niingie, nimekwambia. Kama una kijana mke chako kitakoma.
Sasa kumbe unajua uliniacha kisa hela. Shobo shobo ya nini? Shobo ya nini? Angalia mtoto wa kike minywele kama mikabichi. Mshenzi sasa hivi na miela. Wewe so type yangu, nenda ukafie mbele. Wewe si unapenda hela. Nenda sasa ukaolewe na ATM card machine.
Sina muda wa kuendelea kukaa hapa kuendelea kuangaliana na wewe. Niambie ulichoniitia. Siku hizi mwenzako mimi ni expensive, nyota 5. Nimekupa nafasi basi tu kwa sababu ndo hivyo lishe kwaga mwenzangu. Ongea haraka haraka niondoke.
Chaunabe, yaani namaanisha uko bize kiasi kwamba unashindwa hata kunipa dakika chache za kunisikili?
Hey, we hapo ndo nikome, tusichoshane. Ukiongea ongea umalizie. Unaongea sijui eti kutaka kufanya fanya na kuni, unanipa shida. Ongea moja kwa moja, nyosha Kiswahili. Huo muda unaogandaganda dakika hizo. Hey.
Sawa mke wangu Chaunabe, kiukweli inabidi niwe mdogo kama kadonge kapilitoni, kwa sababu sina namna ya kushindana na huba lako litaniua. Nimeshindwa kulala, chakula kipiti kwenye shingo kikafika kwenye mirija kikaingia hadi tumboni na kikatokea sehemu zake muhimu, kwa sababu tu haupo nyumbani. Kiukweli ninateseka. Nimekuita hapa Chaunabe, jambo lililonifanya nikuite ni moja tu. Kiukweli nimeshindwa kuvumilia, ninataka turudia.
Tunyanduane. Hey. Aya, si ndo nataka nimalizie? Nimemalizia. We mshenzi nini? Eti turudiane. Turudiane na nani? Nilishakupa masharti madogo kwamba katafute hela ndoe na mimi. Mi nimekwambia gharama zangu kubwa. Hii nywele milioni, nguo ninazovaa shopping kwa mwezi mmoja natumia milioni 3. Tafsiri yake kwa mwezi mmoja hela ndogo natakiwa kuwa nayo milioni 10. Aya, wewe unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi? Unaingiza shilingi ngapi kama sio kuchoshana?
Nimeondoka nyumbani kwako, unaanza kunifuatilia fuatilia. Mimi nikajua unaniita, basi labda umepata tena kazi, una mihela, unaiba kama zamani. Mjinga kweli.
Ah, bosi, nafikiri unaweza kwenda. Hapa kila kitu kimekaa vizuri. Watu wanasifia sana huu mgahawa mkubwa uliojenga. Ni mgahawa maarufu sasa umekuwa. Na kwa siku tunaingiza mpaka milioni 40, kwani tunapokea wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hivyo ni kutoe shaka bosi wangu, wewe niachie mimi kama meneja Mandevu, nitasimamia hii kazi na wala haitaingia dosari. Ninakuahidi nitafanya kazi yangu vyema sana. Sawa meneja Mandevu, mimi nimekuelewa. Na kwa sasa nataka nijenge mahoteli mengi kama haya, yani nataka niwe tajiri mkubwa kumzidi hata Bakhresa. Bakhresa na mo wake. Ukifa uozi tajiri. Sema jingine. Kitu kingine Mandevu, nenda ukantolee tu pale ile Rolls Royce yangu, maana nataka kuondoka nianze safari. Na ile private jet yangu ikifika nataka uifuatilie, maana tayari nimeshatoa bilioni 4 na bado sielewi. Nahisi kama nataka kupigwa. Tuachane na hayo.
Kwani mume wangu wewe ndio CEO wa humgawa?
Hapana Chaunabe, mimi sio CEO, ni mabilinyoo. Yaani Chaunabe umelipiga fuko teke la mihela. Umelipiga teke fuko la mihela. Manake nilikuita hapa kukupima ili nijue kama bado una chembechembe ya mapenzi dhidi yangu. Kumbe bado nawaza mihela kichwani mwako peke yake. Ni kweli mimi pesa nazo na wala sio tatizo. Ila nilikuwa natafuta upendo na mimi nipendwe nijione mtu binadamu. Sasa kwa namna hii tumefunga kikao. Nafunga kikao, shika njia na uende zako kuanzia leo, usije ukanijua na mimi sintakujua milele yo.
Mume wangu, samahani, mwenzio nishajifunza kutokana na makosa. Unaniacha wakati umenunua Rolls Royce, una migahawa. Nitaiweka wapi sura yangu mimi? Mi mwanamke mjinga. Umetusaidia, umetujengea nyumba, lakini ulivyokosa hela kidogo tu nikakukimbia. Sasa hivi umepata tena jamani. Mume wangu, mimi nimejifunza. Nitakupenda kuanzia leo, wakati unacho na wakati usiokuwa nacho. Usiniache. Cha kupanda na kushuka jamani, nimeamini. Nilikuwa sijui. Leo hii mume wangu, kumbe unamiliki mahela. Jamani, upo wakati wa kuachana sio kama huu. Alafu unaniacha unamwachia nani?
Akikuacha tutachukua sisi. Ai, tupo hapa sisi ndio mafisi. Alafu hizi nyimbo za siku hizi huu mgawa nao inabidi tutafutie mziki bwana tajiri, manake umepoa kweli kweli. Mangoma ya siku hizi yanayotoka ni hatari. Vijana wanakwambia kama umemchoka tuachie sisi, tunakula mpaka mifupa, sisi ndio mafisi. Dada Deki.
Balanda, mimi nadhani tungejiandaa kuondoka mahali hapa. Hata hivi kuna hali ya sintofahamu naihisi.
Ndiyo, kuna kitu hakiko sawa. Inabidi tuondoke haraka mahali hapa.
Wivu sina, ila roho yaniuma kama kidonda. Hawa waonekana wanapendana, na hata kama nitasema nilazimishe, huyu cha usiku hatonipa huba la kweli nikafurahia. Kimsingi hapa nimefeli tena, wenyewe wamependeza kweli kweli.
Na wamekuwa binadamu kamili. Ina maana sasa wana uwezo kama mimi. Lazima niwaache huru niondoke zangu. Ila nkifika huko pangoni sasa watanikoma. Yeyote anayekaa mbele nakula. Nakula kuanzia sasa nitakuwa mkuu malaya. Maana nilitaka nitulize moyo wangu, umetupwa jalalani, unaliwa na funza. Sijapendwa nilipopenda. Sasa bora niwe malaya, mambo ya mapenzi yataniua. Nikusanye hawa nyoka wote waliokuja hapa tuondoke. Wapendwa, na wasalimu kwa jina la Bwana. Amani iwe juu yenu, wala msiwe na mashaka. Ni mimi mkuu wenu nimekuja kuwatembelea kidogo. Balanda, nisamehe kwa yote yaliyotokea kijana wangu. Nimejifunza mapenzi sio jambo la kulazimisha. Yaani ni kitu kinatokea tu automatically kutoka ndani ya moyo, mtu kumpenda mtu mwingine. Mgusano wa hisia, mgusano nyama kwa nyama. Mimi nilikuwa nalazimisha upendo kwa cha usiku, lakini hilo jambo halikufanikiwa. Sasa nawaacha huru na mnisamehe sana kwa yote yaliyotokea huko awali.
Mkuu, ni wewe?
Ni mimi mwenyewe Mwala. Kijana wangu, nikutakie maisha mema wewe pamoja na cha usiku. Mimi sina muda tena wa kuendelea kuwa hapa. Haya, enyi majoka, hebu kila mmoja aache analolifanya na tuanze safari kurudi nyumbani. Kila kitu nimehairisha sasa.